Kusema kweli tulihitaji sana kucheza na Yanga katika haya mashindano. Tulipanga kumfanya kitu kibaya mno, yaani tulitaka tumfanyie udhalilishaji wa hali ya kiwango cha juu mno. Tulitaka tumfanyie umafia wa hatosahau yeye na kizazi chake.
Tumedeserve kutoka na pengine tumetoka kunusuru maafa ambayo tungekutana nao mbele. Kwa tunacheza na APR, tungecheza na Simba ingekuwaje? Singida nilivyoona kwenye mechi yao na Simba ni watu hatari sana. Ingefungwa kipigo cha aibu, pengine tumetoka ili kupisha maaibu kubwa zisije. Hii ilikuwa ni kipimo sahihi kwa Yanga na tunaridhika tumetoka kwa aina ya timu iliyokuwa visiwani Zanzibar. Kama kusingeongezeka yoyote, pengine mtani angekuja kurudisha zile tano tulizompiga Novemba 5. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa namna moja au nyingine, inauma lakini tumetoka kwa sababu hatukuwa na timu bora na hata kama
Kwa quality ambayo kwa sasa inapatikana barani Afrika. Sasa unawaza ni wapi ambako unaweza ukapata striker bora zaidi na kwa pesa kiasi gani pengine kuliko hao ambao Simba wako nao hivi sasa, kwa maana striker bora kuliko ni Baleke, kuliko ni Moses Phiri.
Baleke.
Umeelewa? So sio mara zote majibu ya timu yanapatikana nje ya timu. Wakati mwingine majibu ya timu yanapatikana ndani ya timu, yanapatikana pale kwenye kiwanja cha mazoezi.
Bwana Nyota amerejea na tunianze na wewe tu. Michuano ya Mapinduzi umekuwa unaifuatilia, na jana watu walitegemea Simba na kwenda kushinda goli nyingi sana. Mashabiki kila muda unavyoenda hawaelewi hivi. Inakuwaje?
No, nadhani Jamhuri walikuja na plan. Mpango mkakati ulikuwa ni mzuri sana ambao walikuja nao na waliwaheshimu sana Simba.
Ndio.
Wakacheza katika eneo lao vizuri sana na wakaweza kuziba baadhi ya mianya mingi. Though Simba walipata nafasi nadhani kwenye kipindi cha kwanza kama nafasi mbili tatu na wakafunga moja, sio? Kwa hiyo nadhani kuwa kuna moja one on one ya Fabrice Ngoma ambayo ingeweza kuwa ni goli.
Fabrice Ngoma.
Nadhani Baleke pia before alitupa nafasi kabla kufunga bao ambalo lilikuwa zuri sana la kichwa. Lakini nadhani pia pamoja na hivyo kumekuwa kuna changamoto ya Simba kutokutumia baadhi ya nafasi. Nadhani imekuwa na hii vitu vinatoka katika uwanja wa mazoezi. Lakini ukitoka kwenye uwanja wa mazoezi pamoja na maelekezo yote ambayo yanakuwa yanafanyika, basi always mchezaji anakuwa na kitu kingine cha ziada ambacho kitamfanya yeye aweze kuweza kupata anachokitafuta, sio? Ama kwa ajili ya timu ama kwa ajili ya kwake. Unaweza kuwa unacheza kama timu alafu ukawa kuna baadhi ya vitu vikawa vimekushinda katika mfumo. Mimi na mwalimu hapa nadhani Tigana anafahamu.
Yes.
Hata Wilson anajua, mchezaji wa zamani wa timu za DYOC huyu anafahamu kwamba wakati mwingine unahitaji kutumia nafasi unazopata wewe mwenyewe binafsi. Wakati mwingine unatakiwa kucheza individually, sio?
No.
Ili uweze kutengeneza matokeo kama hivyo. So nadhani changamoto imekuwa kubwa kwenye kutupa nafasi. Sio kama Simba kupata nafasi. Of course Jamhuri walicheza vizuri, lakini Simba
Zanzibar kwa wenzetu wako sawa sawa, wanatungoja muda mrefu hapo.
Ya, kusema kweli tumeumia mno, na hii ni kwa mara ya kwanza Simba tunamuonea huruma, Yanga. Yaani tunaumia vibaya mno, yani tunaumizwa na matokeo ya Yanga kwa mara ya kwanza. Yani tumesikia vibaya alafu vibaya tena. Yani tunajisikia yani tunajisikia sijui vibaya, unaelewa maana vibaya? Yani ile vibaya yenyewe ile ndio tunajisikia sisi. Kusema kweli tulihitaji sana kucheza na Yanga katika haya mashindano. Bado tunamhitaji, yani tuna uhitaji wetu na yeye ni mkubwa sana. Tulipanga kumfanya kitu kibaya mno. Yaani tulitaka tumfanyie udhalilishaji wa hali ya kiwango cha juu mno. Tulitaka tumfanyie umafia wa hatosahau yeye na kizazi chake. Tulitaka kwa kweli tufanye vitu vya hatari mno hapa uwanja wa Amani. Na sio yeye tu, hata Azam FC. Baada ya mechi yetu na Azam FC ya ligi kuu kusogezwa mbele, Azam wakaanza kunong'ona nong'ona. Simba wanatukimbia, Simba wanatuogopa. Hey. Sasa tulitaka kuonesha kwamba ni mipango tu ya ratiba, lakini mnyama hawezi kumwogopa mtu kama na yeye. Azam FC amefungwa na Singida.
Na nyie leo chupu chupu.
Kusema kweli tumesikitika mno, na mimi ningependa kuomba kamati ya Mapinduzi, kuna tabia imekomaa sasa ya watu kukimbiana kwenye kundi moja. Msimu ujao watuwekee Yanga, Watuwekee na Azam na mnyama awe hapo, atatafuta na mwingine. Lengo letu tucheze nao wote kwenye Kombe la Mapinduzi, sababu hivi watakuwa wanatukimbia kila siku. Sasa inakuwa haina maana, Wazanzibari hawapati burudani. Tuwekewe mapema, tunyoane kwenye hatua ya makundi, kila mtu apate haki yake. Na sisi Simba Sports Club, hii michuano ya Kombe la Mapinduzi tumekuja hapa very serious, na hakuna timu ambayo ilizuiwa isilete watu wake wote kamili. Lakini kuna vihoja vinasika, oh, sisi wachezaji wetu, wachezaji wao ambao wapo kwenye timu ya taifa ni wachezaji saba. Na Simba Sports Club wachezaji wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa ni wachezaji sita. Nini maana yake? Wao wana wachezaji saba ambao hawapo kwenye kikosi chao na sisi sita. Maana yake ni kwamba wote tupo tuna upungufu. Tukutane hapo uwanja wa Amani, wao pungufu na sisi pungufu. Sasa hoja ya sisi tuko ni hoja za kukimbia tu.
Wilson, tutazame yale ambayo alizungumza Mwalimu Suleiman Matola na tumemsikia hapa. Moja ya swali ambalo ulimuuliza kwamba nafasi nyingi zinapatikana lakini hawafungi magoli. Lakini Benchikha huko nyuma wakati anaingia Simba baada ya kucheza mechi mbili tatu, akatoa lawama pia kwenye safu yake ya ushambuliaji akimtaja mmoja mmoja. Baleke pia alimtaja kwamba atimizi kile ambacho anakihitaji na ikaonekana kwamba kuna shida kwenye safu ya ushambuliaji. Ni jambo ambalo kama mwalimu Benchikha naona amekwama.
No, kwa muda ambao mwalimu yuko na timu siwezi kusema eti amekwama. Umeelewa? Si mwalimu anahitaji muda mrefu, anahitaji muda wa kutosha ili aweze kusoma tabia za kila mchezaji kwenye kikosi chake, ili aweze kupata kilicho bora kutoka kwa hawa strikers ambao yuko nao kikosini, sio? Na so far ukiangalia kwenye Mapinduzi, mwalimu ameshawapa strikers wote nafasi ya kuweza kuwaona, na kitu ambacho kwenye ligi wakati anakuja na kwa mujibu wa mechi ambazo zilikuwepo mezani, mwalimu hiyo fursa asingeweza kuipata. Bocco amepata nafasi, Shabani amepata nafasi, namzungumzia Shabani Idi Chilunda amepata nafasi, Moses Phiri amepata nafasi, Baleke kapata nafasi.
Ndio.
So hao wote kwa nafasi tofauti tofauti mwalimu amepata nafasi ya kuweza kuwaona. Umeelewa? So nafikiri solution ni kuendelea kufanya kazi nao, kwa sababu ukiangalia kwa quality yao na kwa quality ambayo kwa sasa inapatikana barani Afrika, sasa unawaza ni wapi ambako unaweza ukapata striker bora zaidi na kwa pesa kiasi gani pengine kuliko hawa ambao Simba wako nao hivi sasa, kwa maana striker bora kuliko ni Kuliko ni Baleke, striker bora kuliko ni Moses Phiri.
Baleke. Ndio.
Umeelewa? So sio mara zote majibu ya timu yanapatikana nje ya timu. Wakati mwingine majibu ya timu yanapatikana ndani ya timu, yanapatikana pale kwenye kiwanja cha mazoezi, namna ambavyo mwalimu anaweza kuendelea kufanya kazi na hawa wachezaji.
Ndio.
Umeelewa? Na unaweza kuona bado recruitment inaendelea kuendelea kuboresha baadhi ya maeneo, kuendelea kuboresha upikwaji na upatikanaji wa nafasi kuna kikosi cha Simba, ili mwisho wa siku aweze kutoa solution ya hiyo changamoto ya kufunga magoli ambayo inatokea kwenye timu.
Ndio. Sasa tutazame yale ambayo alizungumza Mwalimu Suleiman Matola na tumemsikia hapa. Moja ya swali ambalo ulimuuliza kwamba nafasi nyingi zinapatikana lakini hawafungi magoli. Lakini Benchikha huko nyuma wakati anaingia Simba baada ya kucheza mechi mbili tatu, akatoa lawama pia kwenye safu yake ya ushambuliaji akimtaja mmoja mmoja. Baleke pia alimtaja kwamba atimizi kile ambacho anakihitaji na ikaonekana kwamba kuna shida kwenye safu ya ushambuliaji. Ni jambo ambalo kama mwalimu Benchikha naona amekwama.
No, kwa muda ambao mwalimu yuko na timu siwezi kusema eti amekwama. Umeelewa? Si mwalimu anahitaji muda mrefu, anahitaji muda wa kutosha ili aweze kusoma tabia za kila mchezaji kwenye kikosi chake, ili aweze kupata kilicho bora kutoka kwa hawa strikers ambao yuko nao kikosini, sio? Na so far ukiangalia kwenye Mapinduzi, mwalimu ameshawapa strikers wote nafasi ya kuweza kuwaona, na kitu ambacho kwenye ligi wakati anakuja na kwa mujibu wa mechi ambazo zilikuwepo mezani, mwalimu hiyo fursa asingeweza kuipata. Bocco amepata nafasi, Shabani amepata nafasi, namzungumzia Shabani Idi Chilunda, amepata nafasi. Moses Phiri amepata nafasi, Baleke kapata nafasi. So hao wote kwa nafasi tofauti tofauti mwalimu amepata nafasi ya kuweza kuwaona. Umeelewa? So nafikiri solution ni kuendelea kufanya kazi nao, kwa sababu ukiangalia kwa quality yao na kwa quality ambayo kwa sasa inapatikana barani Afrika, sasa unawaza ni wapi ambako unaweza ukapata striker bora zaidi na kwa pesa kiasi gani pengine kuliko hao ambao Simba wako nao hivi sasa, kwa maana striker bora kuliko ni Kuliko ni Baleke.
Baleke. Ndio.
Striker bora kuliko ni Moses Phiri. Umeelewa? So sio mara zote majibu ya timu yanapatikana nje ya timu. Wakati mwingine majibu ya timu yanapatikana ndani ya timu, yanapatikana pale kwenye kiwanja cha mazoezi, namna ambavyo mwalimu anaweza kuendelea kufanya kazi na hawa wachezaji.
Ndio.
Umeelewa? Na unaweza kuona bado recruitment inaendelea kuendelea kuboresha baadhi ya maeneo, kuendelea kuboresha upikwaji na upatikanaji wa nafasi.
Ndio.
Kuna kikosi Simba, ili mwisho wa siku aweze kutoa solution ya hiyo changamoto ya kufunga magoli ambayo inatokea kwenye timu.
Sawa.